Hii movie yetu ya leo inaitwa Heart of the Poor. Mimi naitwa Lucy K, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. Tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna dada anaitwa Chika na alikuwa anamwambia daktari hapa, "Niambie ni shida gani ambayo inanisumbua?" Daktari anasema, "Sijui kama utalipokea hili swala vizuri kwa sababu ni shida mbaya sana. Alafu pia naogopa mpaka kukwambia kwa sababu wewe ni mdogo sana." Anasema ni kitu gani, niweke wazi. Basi daktari anasema kwamba una ugonjwa wa moyo na kitu ambacho ni kibaya ni kwamba upo kwenye stage mbaya zaidi. Ina maana una miezi 6 mpaka 12 ya kuishi duniani. Basi unaambiwa baada ya Chika kusikia hivi, akaanza mpaka kucheka kwa sababu anasema, "Ah, daktari, una utani, una utani na mimi, si una masiara. Hem, niambie ukweli bwana, naumwa nini?" Daktari akasema huo ndo uhalisia. Chika akaja gundua kwamba daktari yuko serious. Basi akaanza kujishangaa kwamba inawezekanaje mimi na umri huu hapa nakuwa na ugonjwa kama huo na miezi 6 kuishi, inakuwaje yani? So tutaanza kuangalia chanzo cha haya mambo yote kutokea. Basi movie yetu inaanza hivi. Kuna hii familia, huyu ndo mamake Chika na babake na Chika. Basi wanagombana hapa, mamake na Chika anasema, "Kwa nini umechukua pesa zangu umeenda kutumia bila ridhaa yangu mimi?" Babake na Chika amelewa kinoma hapo na amechukua pesa ya mamake na Chika. Basi ana kuja hapo Chika anawakuta watu wanagombana, akasema mama, jamani, kuna kitu gani kinaendelea hapa? Akasema yani babako amechukua pesa zangu ameenda kunywa pombe. Sasa mambo gani unafanyiana? Baba hajiwezi, unaambiwa hapo. Basi Chika kama ameingia nao ndani na akaanza kulalamika kwamba hii familia itakuwaje sasa? Tunaendeshaje maisha kidesign hii hapa? Kila siku ni ugomvi, hakuna furaha, hatujawahi kuishi kwa amani kwenye hii nyumba. Mimi nimeshachoka haya mambo. Mbona mimi ni mdogo afu mnanionyesha kwamba nahitaji kufanya vitu vingine ambavyo hata sistahili, sio level yangu. Mamake anasema kwamba mwambie babako kwa nini amechukua pesa yangu. Chika akasema baba, kwa nini umechukua hiyo pesa ya mama? Basi baba akasema kwamba aliniacha mwenyewe hapa, nilikuwa na njaa, nikaona nichukue hiyo pesa ambayo nimeiona kwenye kabati, nikanunue chakula, lakini pia nimekunywa kidogo kapombe. Basi unaambiwa Chika akawa anasema kwamba mimi sipendi haya mambo na nimeshachoka jamani, nimechoka, natamani mngekuwa mnaona hata kwenye moyo wangu ninavyojisikia. Basi mamake anasema kwamba babako ndo anafanya mambo yawe magumu kwenye hii nyumba. Basi tunaona kwamba nyumba hii ugomvi ni mwingi sana, lakini pia shida kibao. Sasa kuna huyu jamaa anaitwa Daniel na Amaka ni msichana. Hao ni wadogo wa Chika. Wamekuja wanasema kwamba wamerejeshwa shuleni kwa sababu hawana ada. Umeona? Amaka anasema kwamba walimu wamesema kwamba nisirejee tena shuleni kesho. Jamaa yetu pia anasema kwamba mimi pia nimeambiwa nisiende kwa sababu hatujalipa ada kwa muda mrefu. Basi unaambiwa Chika yeye ndo kama baba wa familia, yani yeye ndo anategemewa sana hapa. So akasema kwamba kwa hiyo amesema msiende shuleni kabisa. Akasema ndio. Akasema basi msijali wadogo zangu, nitapambana kesho niangalie naenda kuwalipia hiyo ada. Basi wakawa wamemkumbatia hapo. Sasa Chika bado ni binti mdogo sana, lakini majukumu yote first born, unajua kila kitu kinamwangukia yeye. Basi akaanza kumbuka pia baba yake na I mean, baba mwenye nyumba alikuja hapa na akaanza kumwambia baba yake na Chika kwamba anahitaji kodi yake na kama vipi wanatolewa vitu vyao kama unavyoona hapo. Yaani huyu baba mwenye nyumba alikuwa ameshadai sana karibia miezi mingapi hapo, anawasamee kila siku. Babake na Chika anasema nisamee, nipe nafasi nyingine. Anasema hapana, nafasi gani? Kila siku nyinyi mnasema nafasi nyingine, nafasi nyingine. Hapana, sasa hivi natoa vitu vyenu mkatafute nyumba nyingine ya kuomba misaada. Basi akawa anafikiria kwamba kumbe hata kodi pia wanadaiwa, sasa watakuwaje? Anatamani sana familia yake ingekuwa kama hivi, wanacheka, wanafurahi kwa pamoja, lakini ni tofauti kwa sababu familia yake haipo hivyo. Basi unaambiwa leo huku amekuja amemwandalia chakula mzee wake kabla ya kwenda kazini, akamwambia baba, chakula hiki hapa, unataka kitu gani chingine? Babake akasema mkaa mara moja hapa binti yangu. Akaanza kumsifia akasema kwamba Chika, najua ni binti mdogo bado, lakini umekuwa ukifanya mambo makubwa sana kwenye hii familia na najisikia vibaya kama baba kwamba mimi ni mgonjwa, nashindwa kufanya vitu kwa ajili ya familia yangu. Yaani mpaka naona kama vile nakuonea. Basi baba akaanza kulia. Chika akamwambia usijali baba, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nafanya kila kitu kwa ajili ya familia yangu. Mzee wake akasema lakini hustahili kuwa hivi, wewe ni mdogo bado. Chika akasema baba, mimi niko sawa, usijali. Basi mzee wake akamkumbatia na Chika akaondoka. Mzee akaanza kusema kwamba Mungu muongoze binti yangu aweze kufanikiwa na haya mambo ambayo anayapitia sasa hivi yasiweze kuendelea katika maisha yake. Umeona? At least nimeandaliwa cha chakula hapa. Basi akawa anakula. Chika akati anaenda ofisini akawa amechukua hiyo pesa hapo, anasema kwamba sasa nafanyaje? Wadogo zangu wanatakiwa walipiwe ada. Hii pia ni pesa ambayo natakiwa nitumie kwenye nauli, hata haitoshi. Sasa nafanyaje mimi jamani? Hem, ngoja kwanza nikawalipie ada. Basi moja kwa moja ameelekea shuleni ambapo hawa wadogo zake wanaenda kusoma. Lakini pia tunaona kuna mshikaji alikuwa amemuona huyo binti akawa anamkimbizia, ni kama vile anataka kumpola. So unaweza kuonyesha tu changamoto ambazo anakutana nazo huyu binti. Umeona? Basi amemaliza kulipa ada hapo na moja kwa moja akawa ameelekea ofisini kwao ambapo anafanya kazi kama msafisha, yani mfanya usafi kwenye hii lodge hapa. Basi akawa anafanya zake usafi na baadaye tunakuja kumuona bosi wake huyu anaitwa Jeremy. Sasa bosi wake anamtamanigi sana Chika na leo amemkuta kwenye floor, anamwambia kwamba vipi Chika? Akasema safi bosi, shikamoo. Akasema unajua nini Chika? Wewe ni binti ambaye Mimi nakuelewa sana, lakini wewe utakaki kunipa nafasi. Chika anasema bosi, wewe ni bosi wangu na nakuheshimu. Jamaa akasema ah, achana mambo ya ubosi, sikiliza nikwambie, unaweza ukalala na mimi, unajua mimi nakupenda sana. Basi kitu ambacho hujui kuhusiana na Jeremy bwana, Jeremy ni mtu ambaye anapenda sana bebes, yani ni mtu ambaye analala na wanawake kila kukicha na ameshamtamani mpaka mfanyakazi wake wa usafi hapo. Anamwambia kwamba nipe nafasi basi. Chika anamwambia kwamba bosi, naomba uniache. Umeona? Basi maisha kana endelea hivi, na leo Chika amepitia kwenye sehemu ambayo mama yake anauzaga baadhi ya vitu hapo. Anamkuta mama yake anaongea na vijana wadogo kabisa. Umeona? Mama yake akamuita pembeni, umekuja kufanya nini hapa? Akasema mama, kwa nini unaongea na hawa vijana wadogo hapa? Mimi nimekuja kufuata pesa. Akasema pesa ya nini? Akasema mama, unajua nyumbani hamna chochote na mimi sina pesa, nimeshalipa ada za watoto, sina pesa yote. Mama yake akasema hata mimi sina pesa. Hivi umeona pale nauza kitu gani ambacho kitakupatia pesa wewe ya kuweza kufanya maendeleo katika nyumba yetu? Hamna. Afu hao mimi naongea nao tu, wao wenyewe wamenikopa hata hawajalipa pesa cash. Umeona? So huyu mama bwana ni mtu ambaye anafanya biashara lakini pesa zake hazionekani zinaenda wapi. Yaani Chika ndo amekuwa kama ni mke wa yule mzee wetu pale. Mzee kurudi nyumbani, mzee anaumwa kinoma, anatetemeka balaa, umeona? So anamkuta Amaka anamhudumia babake na akamwambia mtu mpeleke hospitali. Ameanza kuumwa tokea saa ngapi? Akasema asubuhi. Basi moja kwa moja akawa amempeleka hospitali na daktari akamwambia kwamba baba yenu ana kisukari na ana pressure pia. So hichi ni kitu ambacho kinahitaji matibabu ya haraka kabla hakijawa kikubwa zaidi. Basi anaongea na daktari hapa. Daktari anasema sikiliza Chika, siwezi nikakusaidia. Najua wewe ni mtu ambaye nakufahamu kwa muda mrefu na wewe na familia yako, lakini hichi ni kitu ambacho kipo nje ya uwezo wangu. Ingekuwa hospitali yangu ningefanya bure. Chika anasema sina pesa kabisa daktari, nisaidie basi kidogo hata babangu apate matibabu. Basi daktari akamwambia nitakusaidia kwenye upande wa kisukari, lakini tafuta dawa ya kumtibia pressure, yani tafuta pesa kwa ajili ya hiyo dawa. Basi unaambiwa leo Chika ikabidi amfuate bosi wake na akamwambia bosi, naomba niongee na wewe mara moja. Bosi wake akamwambia niambie. Akaanza kumwambia naomba nisikilize, unaweza kunipatia mshahara wa miezi 4, nitafanya kazi bure kwa hiyo miezi inayofuata, na babangu anaumwa sana, alafu sina pesa, sina namna yote ya kuingiza pesa, na mimi ndo tegemeo la familia. Kapiga mpaka magoti. Jamaa akamwambia kwamba mbona hicho kitu kikubwa sana, sasa miezi 4 utafanya kazi bure? Basi sikiliza, nitajua cha kufanya, umeone. Basi kweli unaambiwa jamaa kama amempatia pesa na babake na Chika kama ameenda hospitali, amepatiwa matibabu na amerejeshwa nyumbani. Basi Chika anasema kwamba baba utakuwa sawa. Babake anasema umetoa wapi pesa? Chika anasema usijali. Anasema mimi nahofia sana hiyo pesa ni nyingi, umeitoa wapi mwanangu? Akasema mimi nafanya kazi baba, kwa hiyo usijali, kila kitu chochote ambacho kinaendelea, kila kitu kiko sawa. Basi namuona leo ameenda kazini pia, alikuwa anafanya usafi na bosi wake anamwambia kwamba leo nina wageni muhimu sana, naomba uweze kusafisha sehemu ya VIP kwa sababu nitakuwa na kikao. Basi anamwambia sawa. Huku upande wa pili nakuja kuona amerejea nyumbani, baba mwenye nyumba amerudi. Siku zimeisha, unaambiwa. Anasema kwamba leo siwasikilizi kwa lolote, toeni kila kitu kwenye nyumba hii. Anawaambia vijana wake watoe kila kitu. Babake anasema nilikuwa naumwa, mwanangu alikuwa ana pesa ya kukulipa lakini alinipeleka hospitali. Akasema ase, sitaki kusikia bra bra, sasa hivi nataka mimi muondoke, muende kwenye nyumba za misaada. Basi unaambiwa Chika ikabidi atoe pesa ambayo alibakiwa nayo kidogo, ambayo ndo pesa pekee alikuwa nayo, akampatia baba mwenye nyumba. Akasema hii shilingi ngapi? Akasema 10K naira. Akasema mimi nakudai 50K naira, unanipatia 10K. Aise, siwezi kuchukua hii pesa, naomba muondoke. Toeni vitu, toeni vitu ondoke hapa. Basi mzee wake anasema kwamba naomba unisikilize mimi kama baba yako, naweza nikakuzaa wewe, naomba unisaidie kama baba yako, na kuomba binti yangu atapambana na kupatia pesa. Umenisikia? Basi unaambiwa jamaa yetu akawa amepokea pesa ambayo amepewa na Chika na akasema kwamba nawapa wiki moja, baada ya hapo anakuja kuwafukuza. Basi unaambiwa Chika amekuja ndani huku na akaanza kujisikia vibaya kwa sababu ya mambo yanayoendelea, lakini pia alikuwa ni mgonjwa huyu, anashika moyo wake kama unauma hivi na mgongo pia unamuuma kinoma. Basi akawa amelalamika hapo siku nzima. Leo amelala huku akiwa ofisini, bosi wake anamfuata anamwambia Chika. Muona Chika anaamka, bosi samahani nimepitiwa kidogo. Jamaa akasema kwamba unaonekana una mawazo sana na nishakwambia mimi naweza nikakufanya uwe na furaha. Kwa nini hujanikubalia mimi kuwa na wewe? Nikubalie, kila kitu kitakuwa sawa. Basi Chika akamwambia kwamba siwezi kufanya hivyo. Mshikaji wetu bado alikuwa anakataliwa na Chika. Basi leo naambiwa alikuwa anafua huku na Chika kiuno kaanza kumuuma sana na akaona hii sio kawaida, ise ngoja niende hospitali. Basi moja kwa moja namuona Chika ameenda hospitali na daktari akawa amemchukulia maelezo pale, akaenda kumpima. Sasa baadaye anakuja kuambia kwamba Chika una matatizo ya moyo na imefikia stage mbaya sana kwa sababu una miezi 6 mpaka 12 ya kuishi. Umeona kama movie yetu ilivyoanza. Basi unaambiwa Chika kama amecheka sana, anasema hapana, si daktari, mimi bado mdogo sana, siwezi nikawa na matatizo kama hayo, unanitania. Daktari akasema huo ndo uhalisia na samahani sana kuambia hivyo. Basi Chika unaambiwa akawa amerejea nyumbani, amekata tamaa ya maisha kabisa, amekaa huku haongei na mtu. Mamake anamwambia Chika, uko sawa? Mbona uongee toka umefika hapa? Chika amekaa kimya tu. Basi mamake akawa amemwacha. Babake akawa amekuja kwa sababu ndo anaelewana naye sana. Akamwambia binti yangu, shida ni nini?
Ofisini wamekuuzi, bosi wako amekufanya kitu gani? Chika analia tu. Naambiwa sasa leo alivyokuwa ofisini Chika anasafisha moja kati ya vyumba ambavyo vimeshatumiwa hapo, na kilikuwa ni chumba ambacho bosi wake pia anapenda kulala. Basi ameingia hapo akamwambia Chika, mbona leo umechelewa kuja kazini? Basi Chika akasema naomba unisamehe sana bosi. Akasema unajua naweza nikakusamehe, lakini ungekuwa unanikubalia vitu ambavyo nakuomba ningekusamehe haraka sana. Unaweza ukanywa na mimi kinywaji? Basi Chika kama amejifikiria sana, akasema bosi, niko busy na kazi. Jamaa akasema haina noma, akawa anataka kuondoka. Basi Chika akasema bosi, basi sawa, naweza nikanywa na wewe kinywaji. Basi kweli unaambiwa kaanza kunywa leo kinywaji hapa, na Chika akawa amekuwa muwazi sana kwa mshikaji kwamba hivi unajua mimi siku zote nakupendaga. He, bosi wake anasema mbona hujawahi kunionyesha na unanikataaga? Akasema siwezi tu kwa sababu najua mimi na wewe tupo kwenye level tofauti za maisha, ndio maana siwezi nikakubali hivyo kirahisi. Jamaa akasema hamna, mbona unafikiria vitu vya mbali sana? Mbona mimi nakupenda? Basi Chika akamsogelea bosi wake. Alikuwa anajua hana cha kupoteza tena duniani, ni bora tu afanye mambo ambayo amebakia kufanya aweze kufa zake. Basi unaambiwa akaanza kulala, amelala siku hii hapa na bosi wake huyo, na bosi kama kawaida ilikuwa ndoto yake kulala na huyu binti, basi amelala naye, wamemaliza mambo yao. Chika asubuhi amejiandaa akawa ameondoka kwenda nyumbani. Basi huku nyumbani amefika, alikuwa hajarejea usiku mzima. Sasa walikuwa na hofu sana. Mamake anamwambia ulikuwa wapi wewe? Wewe umeanza upumbavu, umeanza uhuni. Wewe ni binti mpuuzi sana. Basi Chika unaambiwa akapata hasira leo. Akaambia mama, hivi unajielewa unachokiongea? Mimi nimekuwa ni mtu ambaye anapambania sana hii familia. Wewe muda siku zote uko wapi? Wewe ni mtu ambaye haujali kabisa. Pesa zako unafanya unatengeneza pesa lakini hatujui hata zinaenda wapi. Hivi unajua mimi ni binti mdogo ambaye natakiwa kupambania ndoto zangu, lakini nakuwa napambania ndoto za familia yangu mpaka naumia. Hivi unajua mimi ni mgonjwa? Muone basi ameanza kumwambia mama yake maneno makali sana. Kitu ambacho mama yake pia akawa amejisikia vibaya. Huku jamaa yetu anaamka anasema kwamba wow, yule binti ameshaondoka. Yaani siamini kama leo nimelala na Chika kwa sababu alikuwa ni mbishi sana, lakini pia ni mtamu huyu mwanamke. Sijui kuna kitu gani ambacho anacho. Basi akawa anajiuliza akasema, lakini mbona alikuwa ananiambia maneno kama ni mtu ambaye ameshakata tamaa ya maisha? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Alikuwa hajasanuka kama Chika anaumwa. Basi huku unaambiwa daktari baada ya kupata majibu, kumbe majibu ambayo alipatia Chika alikuwa ameyachanganya bwana. Alikuwa ni majibu ya mtu mwingine kwa sababu aliletewa hapo taarifa mpya. Muone basi akawa amepiga simu moja kwa moja kwa Chika na Chika alikuwa pokei. Basi akaona ni njia sahihi ya kuweza kumfuata nyumbani. Basi unaambiwa huku tunakuja kumuona babake na Chika alikuwa na kikao na familia yake siku ya leo, na anasema kwamba tumemkosea sana Chika na hatujui kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Hem, tuambie Chika kwa sababu unatuficha na tunajua kabisa huko sawa kwa sasa hivi. Chika akataka kuambia ukweli kwamba jamani, mimi ni mgonjwa. Sasa ghafla anaingia daktari. Chika anasema daktari, umekuja kufanya nini nyumbani? Daktari akasema nimekupigia simu upatikane, nimeona nije kuambia hichi kitu mwenyewe. Akasema no no no, usiwaambie familia yangu. Basi familia wakawa wanajiuliza kitu gani ambacho daktari asiseme. Basi mzee anasema mniambieni, mbona mnanificha? Chika anasema mimi sikutaka kuambia sasa hivi. Akasema mniambie Chika, niambie mimi ni babako, niambie kitu gani kinaendelea. Akasema mimi na siku kadhaa za kuishi duniani. Wakashangaa, siku kadhaa? Kwa nini? Akasema na ugonjwa wa moyo. Jamaa daktari akasema no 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 Chika, usiseme hivyo. Nina taarifa mpya. Akasema taarifa gani mpya? Waambie tu ukweli, usiwafiche. Daktari akasema majibu ambayo nilikupatia yalikuwa sio ya kwako, niliyachanganya. Babake na Chika akasema ni mpuzi eh? Kwa hiyo ulimwambia mwanangu ana miezi 6 ya kuishi, umempatia pressure ya maisha, kumbe sio majibu yake. Basi Chika akaanza kulia hapo kwa sababu kuna vitu vingine amevifanya alikuwa atamani kuvifanya, lakini kwa sababu alikuwa anajua na muda mfupi wa kuishi ndio maana alivifanya, ikiwemo kulala na bosi wake. Basi siku ikawa imeisha na Chika leo yupo ofisini anawaza kwamba da, nimelala na yule bosi. Nilikuwa nategemea kabisa naacha kazi siku sio siku nyingi, lakini kumbe ilikuwa ni tofauti. Basi unaambiwa leo bosi ameingia hapo na tunamuona Chika amefuatwa na mfanyakazi mwenzake, anasema hivi umemuona demu wa bosi? Chika anasema demu wa bosi? Akasema ndio. Akasema mimi sijamuona. Akasema we, bosi ana demu mkali. Mimi nashangaga na alaga na kila mwanamke kwenye hii hoteli. Sijajua kwa nini wakati ana mwanamke mzuri kama yule pale. Akasema kwa hiyo bosi analaga na kila mtu. Akasema ise amelala mpaka na yule mpishi wa kule ndani. So Chika anakuja gundua kwamba bosi wake ndo tabia yake kulala na wanawake na anawaacha. Yalikuwa hata sio mapenzi. Kwa hiyo tunakuja kumuona jamaa yetu Jeremy ndo alikuwa na huyu mwanamke hapa ambaye inasemekana ndo girlfriend wake. So anamwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa, chukua funguo nenda nyumbani, nitakukuta nyumbani, sawa. Basi akawa ameondoka. Chika anataka kuja kumuona jamaa, alikuwa anamuona yule mwanamke pia, so akamwacha. Basi alikuwa anafanya zake usafi leo na jamaa akamfuata, akamwambia Chika, mbona umekuwa ukinikimbia? Basi Chika akasema kwamba sina haja ya kuongea na wewe. Jamaa akasema hivi unajua mimi na wewe sasa hivi ni kitu kimoja kwa sababu tumesha share kila kitu. Chika akasema ile ilikuwa ni bahati mbaya na najutia kufanya kile kitu ambacho nimekifanya. Jamaa akasema hautaki kujutia kwa sababu mimi nakupenda, nataka kumkisi. Chika akakwepesha, umeona? Basi jamaa akasema kwamba mimi na imani utanipenda tu taratibu taratibu, akawa ameondoka. Basi tunakuja kumuona jamaa yetu yupo kwenye room hapa na kuna huyu mwanamke ametokea chooni, alikuwa ni yule dada ambaye tulimuona mara ya kwanza. Akasema Unacheka nini? Jamaa akasema kuna huyu mwanamke bwana nimempenda sana mtandaoni hapa. Huyu dada akasema yani wewe utaacha kupenda wanawake lini? Kwa sababu kila mwanamke unayemwona wewe mtandaoni unampenda, ukishalala naye unambwaga. Akasema lakini kwa huyu ni tofauti. Akasema si ndio, kwa sababu hujalala naye bado. Akasema hamna, nimeshalala naye. Akasema umelala naye na bado unampenda? Mbona hii ni tofauti kidogo? Umeona? So jamaa yetu mpaka huyu ndugu yake anajua kwamba tabia yake ni hiyo, kulala na wanawake na kuwaacha. Basi jamaa akasema kwa huyu mwanamke najisikia kitu tofauti. Akasema ni mwanamke gani? Akasema naogopa kuambia, lakini ni mtu ambaye anafanya usafi kwenye sehemu yetu hapa. Akasema mtu wa usafi? Yaani kakaangu bado level zako? I say, yani wewe mimi nakushangaa sana. Akawa amemwacha hapo. Basi unaambiwa alivyokuwa nyumbani huko anapiga mahesabu ya pesa ambazo ameshazipata kwa sababu anahitaji kulipia kodi na vitu kama hivyo hapa. Anasema da, pesa bado haitoshi kabisa. Sijui nafanya nini. Basi amekuja mama yake hapa na Chika akawa anamwangalia. Basi mama yake amekuja na huzuni leo, anasema Chika, naomba niongee na wewe leo binti yangu. Akasema niambie. Akasema naomba nikuombe msamaha kwamba mambo yote ambayo nimekufanyia. Wewe ni binti mdogo na unahitaji mapenzi ya baba na mama, lakini nimeshakuvisha majukumu ya mtu mzima. Chika kana msikiza tu mama yake. Anasema unajua tatizo ni nini? Baba yako mimi alivyokuwa ananioa aliniahidi maisha mazuri sana na alikuwa na pesa kipindi kile, lakini aliingia kwenye biashara ambayo mimi nilimkataza asiingie, yeye akaingia bila kunishauri na kunishirikisha. Umeona? Basi akafilisika kupitia ile biashara aliyotaka kuifanya. Basi tokea hapo maisha hayajawahi kuwa mazuri kabisa, na mimi nilishajenga chuki na maisha yetu kama familia, na nyie mlivyozaliwa pia nilikuwa bado na hiyo chuki, na nimeona kabisa kwamba mimi nakukosea wewe kwa sababu wewe ni binti mdogo bado unafanya kila kitu kwa ajili yetu. Akawa amemuomba msamaha leo Chika, na Chika kaanza kulia kwa sababu anaona kabisa mama yake alikuwa anaona kitu ambacho anamfanyia sio kizuri. Basi akawa amemkumbatia na akamwambia kwamba hizo pesa ni za nini? Chika akasema nataka nilipie kodi. Basi mamake akasema usijali, mimi nina thousands naira ambazo nimeziweka. Chika kama ameshangaa, mama anatunza pesa nyingi sana ndani, alafu sisi tunalia shida, sometimes tunalala njaa, kumbe ana pesa. Basi mama yake akasema kwamba nisamee mwanangu, mimi nimejiona ni mpuuzi, ni mama mjinga, lakini nimeomba leo msamaha, naomba unisamee. Nitalipia hiyo kodi na pesa itakayobaki nitafanya mambo yote ambayo yatakuwa ni sahihi kwenye hii nyumba, na hiyo pesa wewe uliyoipata jifanyie kitu ambacho ni kizuri, sawa? Akawa amemkumbatia. Basi unaambia maisha yakaanza kubadilika hapa ndani, wakawa wanakula vizuri, Chika anajinunulia nguo kupitia pesa ambazo anazipata kazini, na maisha yakaanza kuwa ya furaha. Basi leo wakati yupo ofisini tunamuona huyu mwanamke amemfuata leo, anamwambia hivi, wewe unajiona una hadhi ya kutembea na mtu wangu? Basi unaambiwa Chika akasema kwamba nani? Akasema unadhani sijui kwamba umelala na Jeremy? Akasema hapana madam, mimi sijafanya hivyo. Akasema angalia unavyoogopa, kila mtu anajua hapa, mtu mchafu kama wewe unaenda kulala na bosi kweli? Unajielewa wewe binti? Basi alivyoambiwa hivyo Chika akawa amejisikia vibaya, na jamaa akawa amekuja akasema unamwambia nini huyu mwanamke? Muone. Basi akamwambia kwamba aende nyumbani asikae hapa. Akasema unanifukuza kwa sababu ya huyu binti? Akasema ondoka, nenda nyumbani nimekwambia. Basi unaambiwa Chika kama amemuita leo bosi wake, kuna akamwambia kwamba mimi nitakuwa napitia hichi mpaka lini? Kwa nini watu wananituhumu kwa kulala na wewe kama mimi na wewe hatujafanya hichi kitu kwa kukubaliana? Kwa nini inaonekana mimi ndo na matatizo? Mbona hawakusemi wewe? Kwa nini mimi na shida gani? Basi jamaa akawa amesema kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Kila mtu hataki kujua nimelala na wewe. Basi Chika akamzima mdomo akasema unataka kila mtu ajue umelala na mimi, si ndio? Umeona? Basi bosi wake akamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Basi leo wakati anaondoka, jamaa yetu akamuita akamwambia kwamba vipi, nataka nikupeleke nyumbani. Akasema hapana, mimi nimeshazoea kuchukua pikipiki. Jamaa akasema nataka nikupeleke. Chika akasema siwezi, naomba unisamee tu. Basi akaondoka zake. Basi unaambia amerudi nyumbani huku, na leo aliona ni bora amwambie babake kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Na akamwambia baba, nataka nikwambie kitu. Babake akasema kitu gani hicho mwanangu? Akasema unajua nilipopata majibu ya daktari kwamba mimi ni mgonjwa naenda kufariki sio muda mrefu, niliamua kufanya vitu ambavyo sio sahihi. Akasema vitu kama vipi? Akasema ile siku nililewa sawa sana na nilijikuta naenda kulala na bosi wangu. He, babake akashangaa. Akasema baba ndo hivyo. Jamaa akasema sikiza mwanangu, usijali, kila kitu ni mapito na mimi napenda kuishi maisha ya mbele. Kitu ambacho kimetokea tayari kisikupe pressure, umesikia? Magonjwa ni mengi sasa hivi. Una mimba? Basi Chika akasema hapana, sina mimba baba. Akasema basi futa na ufanye kama hakijatokea hicho kitu. Umeona? Basi babake akawa amempatia moyo. Babake akasema ndo hivyo, sometimes unaweza ukawa simba lakini unashindwa kumlinda mwanao kwa sababu ya mambo mengine ya dunia. Basi unaambiwa siku ya leo akawa amepishana hapa Chika na Daniel, I mean Jeremy pamoja na huyu ndugu yake. Na Jeremy akasema, yani dada yake akasema nashangaa sana umelala na hichi kituko cha hii ofisi. Jamaa akasema sikiliza, hivi unajisikia unachokiongea na mimi sipendi unayoongea maneno na mpaka sasa hivi ushaniuzi, hebu rudi nyumbani tu. Akasema ndo nimefika tu hapa. Akasema rudi nyumbani kwa sababu umeshaniboa. Basi akawa amemfukuza huyu ndugu yake. Sasa wakati huo Chika anajua huyu dada labda ni Girlfriend wa Jeremy. Basi leo kwenye corridor anamwambia kwamba hebu niache, kwa nini unakuwa ni malaya hivyo? Wewe si una girlfriend wako wewe? Jamaa akasema njoo hapa, akampeleka chumbani, akamwambia kwa nini unafanya hivyo? Muone, kwa nini unanifanyia maneno? Unajua mimi nakupenda wewe. Basi unaambiwa Chika akasema hivi wewe ni mwanaume aina gani? Umalaya gani? Wewe mbona una girlfriend mzuri? Kwa nini unanitaka mimi? Unataka uniharibie maisha, si ndio? Umeona? Jamaa yetu akasema kwamba kwa nini unaongea maneno? Akasema kwa sababu nakuona taarifa zako kila mtu anazo, wewe unalala na wanawake na unawaacha. Kwa nini unataka uniharibie mimi maisha yangu? Si uniache? Umeona? Sasa wakati analalamika hivyo, Chika akaanza kujisikia kichefuchefu. Akawa amekimbia kutapika. Jamaa akawa ameshtuka. Vipi kinaendelea nini hapa? Chika amerejea, jamaa akamwambia una mimba? Akasema wewe, toa upuuzi, mimba nitoe wapi mimi? Jamaa akasema hizo ni dalili zote za mimba. Basi Chika akaanza kugundua kwamba kweli nimetapika, ni dalili za mimba. Wamepima wakakuta ni kweli mjamzito. Jamaa akasema kwamba hii mimba ni ya kwangu. Chika akawa ameshangaa akasema, kwa hiyo unasema mimba ni ya kwangu au sio ya kwangu? Ina maana mimi nimelala na nani last time? Jamaa akasema kwamba kwa sababu kama ni mimba ni ya kwangu, mimi nipo tayari kuilea. Akasema uko tayari kuilea na unitelekeze? Unadhani mimi nipo tayari kuwa single mother? Umeona? Siwezi, najua tabia zako. Kwa hiyo hata mimba siwezi nikakaa nayo kabisa. Akawa amechukia sana Chika na akamwacha mshikaji hapo. Jamaa akaanza kufikiria yale maneno ambayo Chika amemwambia kwamba yeye ni mtu ambaye ni malaya, kila mtu anajua tabia yake, na akaanza kumuumiza sana kwamba kwa nini watu wananichukulia hivi? Inahitajika niwe serious kwa sasa hivi, umeona? Basi Chika amekuja huku anaangalia yale majibu ya yeye ni mjamzito, haamini, unaambiwa. Mamake akamkuta, akaficha ile karatasi. Mamake akasema nipe karatasi, nimeiona. Anaangalia anakuta binti yake ni mjamzito. Akasema Chika, wewe ni mjamzito? Mungu wangu, wewe ni binti mpumbavu. Ujauzito sasa hivi? Una maisha gani wewe? Umeona? Basi wamekaa kikao cha familia hapa na baba alikuwa anaelewa kila kitu kwa sababu alimuuliza una mimba na akasema hana, alivyomwambia amelala na bosi wake. Basi leo ilikuwa rahisi, mama anasema kwamba wewe ni binti mpuuzi sana. Yaani umeenda kubeba mimba na maisha yenyewe ndo haya hapa. Mimba ya nani hiyo? Babake akamwambia vipi, ni ya bosi wako? Chika akasema ndio. Mama alivyosikia ya bosi wake akaanza kutabasamu. Kama ni ya bosi wako sawa, haina shida. I say, kumbe naenda kuwa na mkwe tajiri. Umeona? So huyu mama ni mtu ambaye anazingatia sana pesa. Yaani sijui ni mwanamke wa aina gani. Chika akaanza kujiuliza kwamba kwa hiyo mama umefurahia kwa sababu yule mtu ana pesa? Akasema ndio, ana pesa. Sasa kila kitu kitakuwa sawa. Msikia? Kwanza hiyo mimba usijali. Yaani usijipe pressure kabisa. Hiyo mimba ipo salama kabisa. Umeona? Basi Chika akasema mimi siwezi nikawa na yule mwanaume. Babake akasema kwamba nakusikiliza wewe mwanangu, utachoamua. Akasema yule mwanaume ana tabia mbaya, mimi siwezi nikawa naye. Akasema sikiliza wewe, kila mwanaume ana tabia mbaya, hata babako alikuwa na tabia mbaya, lakini the way tulivyokuwa naishi ndio tulivyokuwa tunapendana. Umeona? Basi babake na Chika akasema anahitaji kumuona huyo kijana. Basi unaambiwa siku ya leo Chika alivyokuwa ofisini huku, akawa amekaa hapo mara moja, bosi wake akawa ametoa zawadi akampatia, kwa sababu tunafahamu ana mimba ya huyu bosi wake. Kwa hiyo bosi ameanza kumjali kidogo. Akamwambia kwamba vipi, una nini cha kuongea? Akasema bosi, naomba usinifukuze kazi kwa sababu najua umeshajua mimi ni mjamzito, huwezi kuniruhusu nikae hapa. Jamaa akasema hamna, hicho ndio kitu ambacho nataka nikwambie kwamba sasa hivi huna kazi tena. Chika akaona oho, mambo yameanza, ameanza kufukuzwa mpaka kazi mapema. Jamaa akasema nimekufukuza kazi kwa sababu wewe ni mtu ambaye una ujauzito wangu na huwezi kuwa na ujauzito wangu na ukafanya kazi kama hizi hapa wakati mimi nakuona. Kwa hiyo kaa ufikirie unataka kufanya kitu gani na mimi nitakusaidia, nitaweza kukufungulia kama ni biashara na vitu vingine. Umeona? Basi Chika kaa amefurahi sana baada ya hicho kitu kusikia. Akamwambia kwamba pia wazazi wangu wamesema wanataka kukuona. Umeona? Jamaa akasema haina shida. Sasa wakati hawajamaliza maongezi hapo, kama ametokea huyu ndugu yake na nani? Na Jeremy. Na Chika kama amegundua kwamba huyu kumbe sio girlfriend wake, ni dada yake. Basi dada yake akasema kwamba wewe binti umempatia nini kakaangu aisee? Kakaangu ametokea kupenda wewe. Yaani na jinsi ulivyokuwepo aisee, kwa chochote ambacho umekifanya mimi nimeamua ku give up, yani nimeamua kusurrender kwamba wewe kakaangu anakupenda na mimi pia inabidi nikupende. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nisamee kwa yote niliyokufanyia mabaya. Basi unaambia Chika akasema hamna shida. Kweli unaambia baadaye akawa ameenda Chika pamoja na jamaa yetu Jeremy nyumbani kwa kina Chika, na moja kwa moja jamaa akasema babako atanipiga kweli? Akasema hamna, wewe kuwa na amani tu, ila hii ndio sehemu yetu tunayoishi. Basi kweli unaambiwa amekaa hapo na wakaanza kudiscuss. Mama anaongea sana, kuwa huru mwanangu, hii ndio nyumba yenu, hapa ndo ukweni. Kwa hiyo ndoa imeshapita, umeone. Mzee akaona ngoja niongee na huyu kijana vizuri. Akamwambia kijana, kwanza binti yangu ulilala naye bahati mbaya au ulikuwa unampenda? Umeona? Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu ndo mtu pekee ambaye mimi kwenye hii familia namuangalia kama jicho langu moja. Yaani kama mtu ambaye ana jicho moja. Sasa ukishalipofua hilo jicho ina maana hawezi kuona tena. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba huu ndo moyo wangu mimi. Ukimuumiza huyu binti umeniumiza mimi.
Sasa nakuuliza kitu kimoja, kama upo hapa kwa ajili ya kumuumiza binti yangu, mlango ule pale, ondoka mara moja kabla sijakufanyia kitu kibaya. Umeona? Na unafahamu Chika na kaka yake, kabla pia hajawa mcharuko hapa. Basi unaambia jamaa alivyosikia haya maneno akawa amemshika mkono Chika na akasema, baba, mimi niko tayari kabisa kuweza kumuoa binti yako na kila kitu kitakuwa sawa. Basi unaambiwa familia ikawa imebariki hapo, mamake akawa amefurahi kweli, anatamani mkwe tajiri. Babake akasema kama umeongea kutokea moyoni na umemaanisha unayoyasema, karibu kwenye familia. Kampatia mkono. Na by the way tunamuona Chika akawa ameshapata sasa boyfriend ambaye anaenda kuwa mume wake mbeleni. Mimi ni Lucy, movie yetu ikawa imeishia hapa. Niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. By the way, usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.